Bandari hii imeanza kazi kuanzia mwaka jana na tayari maafisa wa TRA wako pale, maafisa wa immigration wako pale, maafisa wa afya wako pale na imeanza kazi. Tatizo kubwa la bandari ile ni barabara, mizigo kufika pale na kutoka pale, barabara na reli. Iko reli ya kati nafika mpaka hapa Mpanda, lakini kilomita 100 nafika mpaka Karema ambazo hazijajengwa, na wakati wote serikali imekuwa ikisemea jambo hili. Barabara tulioenda nadhani wote mmeiona, ni barabara ambayo hata gari ndogo kufika ni tabu. Sasa bandari ile inaweza ikapunguza msongamano Tunduma. Leo mizigo ya Kongo maroli yatumia siku 45, maana yavuke Tunduma yaingie Zambia, yaende na kavuke kwenye mpaka mwingine wa Zambia kuingia Kongo. Na kumekuwa na msongamano mkubwa. Sasa hivi unaona kuna clips zinazunguka za watu wamekwama kwenye mpaka wa Zambia kwenda Kongo. Lakini sasa bandari ile inaweza kasaidia maroli badala ya kupita Tunduma yakapita Tabora, na barabara yote mmeiona imejengwa vizuri sana serikali kwa kiwango cha lami. Yakapita Mpanda yakaenda mpaka Karema. Pale Karema ni rahisi kufika kwenye bandari ya Kalemie kule Kongo na kufika kwenye jimbo la Lubumbashi ambalo ndio jimbo kubwa zaidi la kufanya biashara ya Tanzania. Ikifanyika hivyo itapunguza usumbufu wa magari haya, badala ya siku 45 itaongea mpaka siku 10 kupeleka mizigo, lakini itaongeza tija na bandari yetu ya Dar es Salaam itapata kasi zaidi ya kupata wafanyabiashara kutoka Kongo. Lakini vile vile hapa Katavi kuna kilimo kikubwa sana cha mahindi na mpunga. Mmeona waziri wa kilimo ana advocate sana wakulima kuweza kuuza mazao yao nje. Mazao yale yatafikaje bila kuwa na bandari? Kwa kazi ile kwanza nikuipongeza sana serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ya ujenzi wa ile bandari. Lakini kubwa sana ni kuunganisha miundombinu ile uliyoitaja ili bandari ile iweze kufanya kazi. Sababu meli haibebi viroba vya kilo 20. Meli inabeba makontena, inabeba mizigo mikubwa. Meli ikitia nanga pale, ikishusha ile mizigo itatokaje pale? Na barabara umeiona hali yake. Je, meli ikifika pale itapata wapi mzigo wa kupakia? Umeona yadi nzima iko tupu sababu na mzigo uliopelekwa pale. Kwa tunaamini barabara ile ikikamilika na reli ikikamilika ama kimojawapo kitangulia, maana yake sasa tutakuwa na uwezo wa kupeleka mizigo mikubwa. Mizigo tunayozungumzia, mizigo inayoenda Kongo, inayotoka bandari ya Dar es Salaam, lakini mizigo inayotoka hapa maeneo ya Katavi kwa maana mizigo ya chakula kwenda Kongo, lakini kuna mizigo mingi ya madini kutoka Kongo ambayo inatumia bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya export. Lakini vile kuna supply nyingi za vifaa vya madini ambavyo vinatoka Dar es Salaam kwenda kwenye migodi hiyo iliyoko Kongo. Kwa mizigo yote hiyo ambayo ndiyo biashara kubwa bandari ya Dar es Salaam, miundombinu ya barabara na reli ikikamilika, bandari ile nadhani tukienda siku nyingine utakuta mizigo imejaa kwenye bandari. Sasa kikubwa tunaendelea kuishauri serikali kuongeza kasi katika utekelezaji wa miradi hiyo, sababu umeona bandari imekamilika 100%. Lakini umeiona matumizi yake yamekuwa chini sana, kwa sababu kama gari ndogo zile zinapata shida kufika, gari kubwa za mizigo haziwezi kufika pale.